Yes, habari za asubuhi ndugu na marafiki. Ni wako Bin Said Mwanza kwenye microphone. Kama nilivyowaambia tutakuwa na exclusive interview pamoja na Drama Boy ambaye ni msanii maarufu sana hapa Sioux Falls, South Dakota, na ambaye tunamtegemea kabisa, ambaye anatupa viburudisho, nyimbo nzuri sana, na leo amekuja kuintroduce nyimbo yake mpya hapa kwenye BIN K TV ambaye ataiongelea inahusiana na mapenzi ambayo ni mapenzi basi. Kwa hiyo habari yako ndugu?
Salama, namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Uko sawa kabisa?
Yeah, naendelea vizuri.
Bwana, habari za kazi yako?
Salama tu, changamoto nyingi nyingi tu.
Kweli eh?
Yeah, like,
Kwanza tuanze kwa mwanzo kabisa, unaitwa nani na umeanza lini hii career ya muziki?
kwa jina naitwa, jina langu halisi naitwa Masia, lakini natumia social media, natumia Drama Boy, Instagram utanipata Drama Boy, YouTube utanipata Drama Boy, ila Facebook natumia Mbavu Moya.
Aha, aha, okay, okay, okay.
Yeah.
Kwa nini utumie Facebook mbavu moja?
Mbavu Moya ni jina ambao limenivutia ghafla tu.
Aha. Okay, Drama Boy, wewe umezaliwa wapi na umetokea wapi kiufupi? I mean kiufupi.
Yeah, mi nimezaliwa Tanzania.
Okay.
Yeah. Ni
Okay. Uko hapa Marekani sasa hivi na ndo umeanza mziki wako. Umeanza mziki mwaka gani?
mwaka uliopita,
Okay, ilikuwa ni mwezi gani ambapo uliingia kabisa kwenye career ya music?
ulikuwa mwezi wa 9 ndo niliotoa audio mwaka huu uliopita.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo video ndo umeanza mwaka huu.
Yeah, video ndo nimeanza mwaka huu.
Kwa hiyo tokea umeanza kuingia kwenye music, kwa hiyo unafanya music kama kazi ama unafanya music kama fani?
Swali mzuri. Mi nafanya music kama biashara, yani kazi.
Aha.
Ndo nafanya, yeah.
Kweli eh? Alright. Unafanya music kama biashara.
Yeah.
Na vipi kwenye swala ya management? Kwa maana umesema unafanya mziki kama biashara, sio kama joke ama fani.
Yeah.
Na unajisimamia mwenyewe ama kuna watu ambao wanakusaidia huko nyuma nyuma?
Bado najisimamia mwenyewe. Yeah, sijapata mtu ambao like manager wa kunisaidia, sijapata.
Kweli eh? Aha. Okay. Twende kifupi, turudie nyuma. Vipi kuhusiana na familia? Una familia ama una baba, mama, mke ama mpenzi?
Yeah, familia ninayo, naishi na familia yangu. Yeah, ndo naishi nayo.
Okay. Vipi kuhusiana na mke?
Mke ama sijapata.
Hujapata mke?
Sijaoa, yeah.
Vipi mpenzi?
Mpenzi niko naye.
Mpenzi ndo unamwimbia hiyo mapenzi basi, sasa inakuwaje?
Nyimbo ya mapenzi basi ni nyimbo ambao sijamwimbia mpenzi wangu.
Aha.
Yeah, ni nyimbo ambao watu wengi wanateseka na mapenzi, wanapita na changamoto nyingi ya mapenzi, kutendwa nini.
Okay.
Ndio nikawaambia hiyo.
Mhm. Na imekuwaje mpaka uingie kwenye miziki hii ya kimapenzi na usiingie kwenye miziki ya kimungu zaidi?
Yeah, kwanza umeniuliza mbele asema nafanya muziki kibiashara au nini.
Aha.
Cha kwanza nimechagua hivi muziki ya kidunia kwa sababu ndo muziki ambao ina pesa nyingi na inaweza kukuingizia hela nyingi.
Aha. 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 Umesema hiyo ndo miziki ambayo inaingia kibiashara zaidi.
Yeah, ndo.
Kwa hiyo vipi kuhusiana sasa, umeona ukiingia kwenye gospel sio biashara ama haiwezi kusaidia kihivo?
Yeah, mi naona ukiangalia watu ambao wasanii ambao wanaoingiza hela sana ni wasanii ambao wanaimba
Aha. Nyimbo za kidunia. We ni Mkristo, right?
ya mimi ni Mkristo.
Kwa nini uliamua kuimba nyimbo kama hizi?
Ni mambo ambayo kwanza napenda.
Aha.
Yeah.
Vipi kuhusiana na familia, baba mama wanakuchukuliaje kwa kuingia kabisa deep kwenye music?
Yeah, hakuna mzazi ambaye anayokubali mtoto wake aingie kwa mambo kama hayo.
Kwa hiyo
Nikiwaambia sema wazazi wangu wamekubali, nitakuwa na wadanganya.
aha.
Yeah.
Kwa hiyo we imekujiaje hiyo?
Ni changamoto tu, yani maybe wanakuambia hivi mimi, lakini ni kitu ambacho kiko rohoni mwangu, yeah.
Aha. Kiko moyoni eh.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Mzazi anapokuambia achana na hiyo, kama utaimba imba gospel, wewe unasemaje?
Mimi nasema mimi siwezi. Mimi siwezi nikaimba gospel.
Kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini huwezi kuimba gospel?
Siwezi kwani yani naona gospel, kuimba gospel sio vibaya au sio tusi, lakini mimi siwezi yani.
Aha. Aha. Hauwezi.
Yeah, siwezi.
Okay, umesema umeingia kwenye music rasmi ni mwaka jana na ndo ulitoa audio yako ya kwanza, na mwaka huu ndo umefanya kazi nyingi sana ambao umetoa wimbo wa kwanza ulikuwa ambao uko na views kama 500 na zaidi hivi.
Yeah. Yeah.
Umeutoa nafikiri mwezi uliopita, nafikiri unasema basi
Yeah. Sukuma ni sukuma video ya.
Sukuma.
Sukuma.
Okay, wimbo mzuri nimeusikia na uko vizuri kabisa. Mashairi yako vizuri na melody iko vizuri. Ni wimbo mzuri ambao unaweza ukasikiliza kwenye gari yani unaenda unatembeza gari unasikia mziki uko vizuri kabisa. Vipi kuhusiana na swala la comment ambazo ziko positive kabisa?
Kuna watu ambao wanao komenti vibaya na kuna watu ambao wanao komenti vizuri, lakini ni changamoto tu, mtu akingalikia anaanza, yani nakutana mengi, lakini
Aha. Aha. Kwa hiyo hakuna comment ambayo uliona kwamba hii mimi na muziki na na na.
mimi sijaona hiyo.
Kweli eh? Hakuna comment yenye itaku make down.
Yes, sijaona. Yani sijaona. Ni comment tu kidogo kidogo tu na
Kweli eh? Ambazo zinakupa changamoto ya kusema nifanye vizuri zaidi.
nifanye vizuri.
Hakuna mtu ambaye amekuandikia eti acha na muziki, sauti yako iko vibaya sana.
Kuna watu ambao wanaosema hivi zaidi hawaniambie niache.
Aha. Aha.
Wengi wanasema uchange hii sauti, uimbe hivi ili utoboe vizuri.
Aha. Aha. Okay. Kwa hiyo umesema wengi wanakuambia imba hivi ili utoboe zaidi.
Yeah.
Ni unapopata comment kama hizo, ni kipi ambacho una change kwenye muziki wako?
Yeah, so nikitoa hii hivi, wakiniambia hivi, naandika ingine, hii ingine itakuwa tofauti na ile ambayo nimetoa mara ya kwanza.
Aha. Okay.
Ndio nafanya.
Okay. Kabla ya yote tunataka tu play kwanza music yako ili tuangalie kipi ambacho umekifanya na kipi ambacho umekiimba. Tutapiga kwanza music, baada ya hapo tutakuacha uimbe live kabisa performance ambapo hakutakuwa na mdundo wowote, hakutakuwa na wimbo wowote. Wewe ndio unatuimbia wimbo wako mwanzo mpaka mwisho, na kama huwezi mwanzo mpaka mwisho pia unaweza ukaishia katikati. Kwa tuna play kwanza music alafu mambo mengine yatakuwa baadaye.
Yeah. Na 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 na. Yo.
Yes, ndugu mtazamaji wa BNK TV, hapo ndo tunasikiliza mziki wa Drama Boy.
Na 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 na.
KV on the track, baby.
Sikiliza vizuri na angalia jinsi amevyoimba.
Mapenzi kwangu naona kama ndoto, walioniacha wengi orodha sina, nifanye nini nami nipate bahati? Moyo wangu unadunda dunda, na kutumia meseji unijibu, haunijibu.
Sense on the beat.
Mambo mengi kama mimi sawa, wakati mwingi minalia sana, nafanya mengi ili kuponza moyo, mpaka nalia, mpaka nagonda, sina raha na mapenzi, sina raha na mapenzi, mpaka nalia, mpaka nagonda, mapenzi basi, mapenzi basi, maneno waseme eti ninagundu eti sina pesa. Everybody just a talk about me, ladies and boys, everyone. I don't force love, silazimishi mapenzi, tabia zao ni moja, matendo yao ni moja, jibu zao ni moja. Mungu kanipa kupenda ila kupendwa sioni. Yo, kupendwa sioni.
Kupendwa sioni. Mungu kanipa kupenda ila kupendwa sioni. Yeah. Kupendwa sioni, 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 sioni. E Mungu, umenipa pesa, magari na vyumba vya kifahari, lakini nani atakanivumilia kwa shida na raha? Nani? Mungu, namuomba, nani atakanivumilia kwa shida na raha? Nani? Nani? Mungu kanipa kupenda ila kupendwa sioni. Yo, kupendwa sioni, kupendwa sioni. Mungu kanipa kupenda ila kupendwa sioni. Yo, kupendwa sioni, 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 sioni.
This track puts me in the mood.
It says on the bit is specified.
Alright. Ni wimbo mzuri sana ambao umeuimba na uko kama wa masikitiko hivi, ni kwa sababu ya mapenzi basi.
Yeah.
Na vipi kwanza kuhusiana na umeimba mapenzi basi, kuna mtu ambaye aliwahi kukuumiza kwenye mapenzi ndo ukasema naweza nikatunga wimbo kama huu kwa sababu ya mapenzi ambayo uliyapitia hapo zamani?
Yeah. Ni mengi ambayo nishapitia na nikiwaza nikafikiria, sio mimi tu, kuna watu wengi ambao wanaopitia, ndo nikaona basi niimbe hivyo.
Uh-huh. Mhm. Okay. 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 Umesema ushapitia mengi kwenye mapenzi. Ilikuwa ni mwaka gani ambapo uliumizwa na mapenzi?
Mwaka ambao uliopita ya 2019 ya na tisa ya.
Uh-huh. Na tisa. Okay. Yani ambaye alikuumiza alikuwa ndo ulikuwa unatarajia kabisa anaweza kuwa mke ama tu mlikuwa ni wapenzi wa kawaida?
Yani wapenzi wa kawaida tu, mtu anaanzaka mapenzi ya kawaida ndo anageuka mke.
Uh-huh. Okay. Okay. Kwa hiyo ambaye alikuumiza na ulikuwa utegemei kama mnaweza mkaachana, ndo maana ukaona kwamba acha ni mapenzi basi.
Yeah. Yeah, nikaona basi mapenzi basi, yani ni hivyo tu yeah.
Okay, basi tutaendelea na mengi. Tunataka utuperformie muziki wako live kabisa, tusikie sauti yako jinsi unavyoimbaga ukiwa studio vipi na kwa hiyo tunahitaji tusikie kabisa sauti yako binafsi na sio sauti ambayo tayari imeisha mixiwa ya.
Yeah. Ile ya. Acha niwaburudishe kidogo.
Okay.
Let's go. Yeah. Mapenzi kwangu naona kama ndoto, waloniacha wengi orodha sina, nifanye nini nami nipate bahati? Moyo wangu unadunda dunda, na kutumia meseji unijibu, aunijibu. Mambo mengi kama mimi sawa, wakati mwingi minalia sana, nafanya mengi ili kuponza moyo, mpaka nalia, mpaka nagonda, sina raha na mapenzi, sina raha na mapenzi, mpaka nalia, mpaka nagonda, mapenzi mapenzi bas, maneno waseme eti ninagundua eti sina pesa. Everybody just talk about me, ladies, boys, everyone. I don't force love, silazimishi mapenzi, tabia zao ni moja, matendo yao ni moja, jibu zao ni moja. Mungu kanipa kupenda ila kupendwa sioni. Yo, kupendwa sioni, kupendwa sioni. Mungu kanipa kupenda ila kupendwa sioni. Yo, Kupendwa sioni, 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 sioni. Najua hapo ndo tunaweza tukaishia.
Okay. Hapo ni Drama Boy anaimba live kabisa, kama ulivyosikia sauti yake iko amazing kabisa. Sauti yako ni nzuri bwana, na mashairi yako ni mazuri kwa watu ambao tayari wameumizwa na mapenzi, ambao wanasema kwamba kuna watu ambao wanakata tamaa kwenye mapenzi na kusema kwamba mi nakutongoza kwanza, nafikiria vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Isha kutokea hiyo?
Yeah, hayo mambo nayo yapo. Unamtongoza mwanamke afu anakwambia nitakufikiria ndo basi.
Aha.
Unaona?
Kweli eh?
Unaenda kwa mwingine nitakufikiria ndo basi.
Kweli ushawahi kukataliwa?
Unaona? Hayo mimi mwanaume. Yeah, yanatokea, yeah. Mimi mwanaume unaweza ukamtongoza huyo, unaona kataliwa, unaenda kwa mwingine unakataliwa, unajisi kwani mimi nina nini?
Aha, aha, aha. Una gundu.
Yeah, nagundu nini? Yeah, mambo kama hayo, yeah.
Ewana, wewe umeimba wimbo ukatia na gundu. Yaani gundu inamaanisha kwanza nini?
Yeah, kama gundo ni kama yani kama mikoshi, kama kitu ambacho yani
Yaani ni mtu mikoshi. Aha. Yaani unashindwa kujielewa jelewa kama unamuuliza Mungu, yaani mimi ndo niko aje?
kujielewa kwa nini mimi tu, yeah, kwa nini mimi? Ukiangalia wenzako huyu yani anadumu kwenye mahusiano au anapendwa, ukiona wewe yani kama haupendwi kwa sababu unaenda kwa huyu, jibu ni lile lile.
Aha. Aha, okay. Okay.
Unaenda kwa mwingine, jibu ni lile lile. Unamuuliza Mungu, kwa nini mimi kila siku?
Okay.
Yeah.
All right. Umesema kwamba ni mapenzi kama unakuwa na gundu mle ndani.
Yeah.
Vipi, ushawahi kushuhudia rafiki yako akakataliwa na mwanamke ambapo unaona kabisa?
No, sijaona. Labda kusikia habari tu nilikuwa na huyu, lakini kuona hivi ya sijaona.
Aha. Unapomwona mtu anakataliwa na mpenzi wake unaweza ukamshauriaje?
Ni asikate tamaa, amuombe Mungu ampe mwanamke ambaye anaweza akadumu naye.
Okay. Aha. Okay. Vipi kuhusiana na mambo ya ambayo unaona yanaweza kusababisha ukaacha mziki kabisa?
Sidhani. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki, kama ni matusi au nini, mimi yani hiyo ndo sijui niseme nini.
Aha. Aha.
Yani mwanamuziki na matusi, yani kama vile my best friend, yani marafiki yani.
Aha.
Kwa hiyo
Okay, ni kama my best friend.
yeah, ni kama marafiki ya, kwa hiyo.
Okay, vipi kuhusiana na brothers, I mean brothers and sister wanakuambia kwamba dogo, umepotea sasa hapo. Kwa hiyo una wajibu aje?
Mimi sijapotea na wasubiri mengi ambayo yanayokuja.
Uh-huh. Okay.
Yeah.
Sawa, mziki wako saa hizi, tukiangalia hapa kwenye huu mziki una views 161 na unakuwa na siku ngapi hivi? Umeweka tarehe 2 za mwezi wa ya na
Ya najua hiyo muziki najua ina siku inatatimiza siku mbili hivi au ishatimiza siku mbili na.
siku, okay, siku 2.
Yeah.
Kwa hiyo naona kama views iko haina haraka sana, inatokana na nini?
Haina haraka, yeah. Na hiyo swali mzuri, yeah. Ukiangalia mimi ndo naanza. Watu wengi hawajanijua, yeah.
Okay. Hawajakujua. Aha.
Ukiangalia hiyo ndo video yangu ya pili, yeah.
Okay.
Na ni mengi ambayo yanakuja, yeah.
Okay. Vipi kuhusiana na kazi zako? Unapangaje kutoa kazi zako?
Yeah, mimi na mengi ambayo nitakayoyatoa, nina ndoto ya kuwa mwanamuziki mkubwa hapa dunia, sio Marekani, duniani mzima.
Okay, Marekani. Okay, ni mwanamuziki gani ambaye alikuinspire kwenye mpaka uingie kwenye career ya music?
Sio Marekani, yeah. Kwanza mi nakuwa nashabikia sana Diamond.
Aha.
Yeah.
Yaani ndo role model wako sasa tuseme hivyo.
Na, yeah, Diamond. Na mi anakuwa napenda zaidi ambaye anakuwa naimba na anakuwa anakubali. Anakuwa anaitwa Rema, anakuwa mwanamuziki wa Nigeria.
Aha. Aha. Okay.
Yeah, nakuwa namkubali sana.
Kwa hiyo we unaigia vitu kwa Diamond ama huyo ambao umemsema ambao anaishi Nigeria, ama una do your own things?
Zaidi mi na miki, yani ni yangu ndo na kuna naweza nka kwa sababu mi ndo naanza, lakini naweza nikatafuta tafuta vitu kwa wale ambao washatangulia, yeah.
Aha. Wametangulia.
Lakini mingi mi ndo nakuwa na ya miki.
Unataka kuwa nani?
Mi nataka kuwa msanii ambao Wa kimataifa, yani wa dunia, sio wa Marekani au wa Tanzania, yani wa ulimwengu, yani julikana ulimwengu mzima.
Aha. Unataka kuwa msanii kama nani?
Kama nani?
Aha.
Yani mimi sijaona, siwezi nikasema nikuwe kama nani.
Aha.
Na nilikuwa napenda ni wazidi wote wale ambao unaowajua.
Okay.
Yeah.
Kwenye baada ya miaka 2 ama miezi 5 tu yani tuangalie vitu gani ambavyo utafanya. I mean, ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya kwa miaka hiyo 5 ama 3.
Kwanza sio mwaka, kwanza mwezi ambao unaofuatia napenda nitoa albamu yangu ambao niko ya kwanza mwezi huu ambao unaofuatia mambo akiwa sawa ya albamu tatoa kwangu.
Mhm. Wow. Aha. Kwa hiyo unafikiri kwamba ukitoa album mambo yanaweza kuwa sawa kabisa?
Ya yanaweza kuwa sawa.
Vipi sasa kuhusiana na unatumia tu YouTube kuweka nyimbo zako ama unatumia platform zingine za kuweka nyimbo?
Ah,
Haujawahi kutumia platform zingine?
sijaanza.
Kwa nini hautumii platform zingine na unaweka tu YouTube?
Sijaona mziki ambao na unajua ni Kiswahili ndo naimba sasa.
Uh-huh. Okay.
Watu wengi nishajaribu, anaona kama watu wengi wafuatilie.
Uh-huh.
Ndo naona kwa nijulika ya YouTube ikinijua, alafu ndo naenda yeah.
Okay. Focus na YouTube. Okay. Una focus na zingine. Okay, umesema kwamba unaimba Kiswahili. Diamond anaimba Kiswahili, Alikiba anaimba Kiswahili na wasanii wengine wanaimba Kiswahili na wanatusua kabisa.
Yeah.
Wewe sasa unasema kwamba ukiimba Kiswahili ukitia kwenye platform zingine haitoenda sana. Kwa nini useme hivyo?
Wale washajulikana, unaona washajulikana.
Aha.
Ndio maana umeangalia viewers vyangu ku YouTube biko slow.
Mhm. Okay.
Watu vinaonyesha watu wengi hawajanijua.
Okay.
Yeah.
Umesema viewers vyako viewers ziko slow.
Yeah.
Inamaanisha kwamba watu wengi hawajakujua kutokana na viewers zako.
Yeah, hawajaanza nifuatilie. Yeah.
Kwa hiyo viewers inatokana na kutokujulikana.
Yeah.
Ni kipi ambacho unakifanya ili viewers iongezeke?
Na najaribu ku make vitu ambavyo tofauti tofauti ambavyo vinaweza katamanisha watu kama hii nyimbo.
Mhm. Okay.
Ukiangalia ile ya Sukuma ile ya kwanza na hii ni vitu ambavyo viko tofauti.
Mhm. Okay.
Yeah, najaribu kuleta mambo ambayo yako tofauti tofauti ili watu wengi wanijue.
Okay.
Ndio nafanya.
Umesema heti wimbo wako wa kwanza wa Sukuma Sukuma huko tofauti na huu Mapenzi Basi.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo unatumia kwa kusema kwamba huu nimeupitia hivi na huu niende hivi? Ni vitu gani ambavyo unapitia?
Yeah, ukiangalia ule wa Sukuma nimeimbia like wanafiki ambao ukiwa na mpenzi wako ambao wanaokuongelea mabaya kuhusu mpenzi wako ndo kama, lakini wengine wa mapenzi basi nimeimba watu ambao wanaotendwa na mapenzi, watu ambao kama hawana bahati ya mapenzi.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah, ndo nimeimbia.
Alright. Twende kwanza break alafu tutarudia tena kwenye kipindi hichi. Yes, ndugu mtazamaji wa BNK TV, tumerudi tena, tulikuwa kwenye break na tumerudi tena. Tunaendelea na interview pamoja na Drama Boy ambaye ni mwimbaji matata sana hapa mchini Sioux Falls, South Dakota, US. Na mmesikia jinsi ambavyo ana perform live na ambavyo anaimba kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube na Instagram pia na Facebook, kama ambavyo anaitwa Drama Boy kwenye Facebook, anaitwa Mbavu Moja kwenye Facebook, na kwenye Instagram anaitwa kama Drama Boy, na YouTube Drama Boy.
Mbavu moya, yeah. Drama Boy.
Unaweza ukamtafuta hapo ukasubscribe kwenye channel yake ili mambo yakuwe vizuri zaidi. Unaweza ukapata wimbo wake ukikuwa umesubscribe, na akiweka wimbo wake mpya utakuwa umeupata kabisa. Kwa hivyo Drama Boy, umesema kwamba mziki ni biashara ambao umeingia rasmi, na kipi ambacho unafikiria sasa kwenye hii biashara yako ili uende ukue juu zaidi sana?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye binafsi peke yako? Maana umesema hujakuwa na management. Ni kitu gani ambacho unatakiwa ukiinvest kwenye music yako?
Cha kwanza natafuta management ambayo inaweza
Ikasupport music yako.
ikanisupport ili nikue, na cha pili nahitaji ubunifu. Yeah.
Okay. Vipi ambavyo kipi ambacho unaweza ukasema kwa mashabiki zako na ambao wanakufuatilia zaidi sana kwenye platform zako
Za social media.
za social media?
Yeah, wasubirie waikaa mkao wa kula, ni mengi ambayo yanayokuja.
Okay.
Kwa mingi waahidi, yani ni ukweli. Ni mengi ambayo yanayokuja ambayo ya maana na ni mengi tofauti ambayo mtayaona.
Kwa hiyo
Yeah.
vizuri sana. Na yani hapo acha kwanza tupige makofi ili kusema kwamba tusubirie vingi ambavyo vinakuja. Kwa maana tunasubiria Drama Boy atuletee vitu vizuri vizuri sana. Kwa hiyo Drama Boy, kwanza mi nimekuona kwenye YouTube, nilisendiwa link na nilivyosikia mziki wako niliutamani sana kupiga kwenye, nimekaa kama wiki moja hivi napiga piga mziki wako.
Yeah. Mm. Yeah.
Ile ya kwanza ile sukuma sukuma, na hii pia nimeiona nikiwa kazini na nikaona kwamba da, huu ni mziki mzuri kabisa.
Mm.
Nilikuwa kazini nikaamua kwenda kudanganya, nikaenda chooni nikausikiliza vizuri.
Mm.
Ni mziki mzuri ambao unaofanya na sikuwa nategemea kama unaweza ukaimba kulingana inshi hizi ambazo tulikuwa tunakutana, nikaona kwamba kulingana na jinsi uko mpole nini, nikaona kwamba huu mtu ndo anaimba hivi.
Yeah.
Na nikasema basi ukipata watu ambao watakushika mkono basi utakuwa uko vizuri sana na utaenda vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo uko vizuri na unaimba vizuri. Nafikiri Mungu akikujalia utakuwa umejulikana kama ambavyo unapenda.
Mm.
Na unajua kazi ni jinsi ambavyo unajisukuma kwenye kazi yako, na sio kwamba uregee ili uone kwamba nikiregea ndo mafanikio yatakuja. Hapana, ni jinsi unavyojituma, jinsi unavyotoa nyimbo zako, video kali na mashairi mazuri pia, na utaona kabisa unakuwa unaendelea. Kwa hiyo kipi ambacho unaweza ukasema kia mwisho kupitia BIN K TV?
Ya kwanza nashukuru sana kwa interview ambayo ulioniita, na cha pili napenda kuwaahidi mashabiki zangu wasubiri mengi ambayo yanayokuja, na pia natumia Instagram Drama Boy, natumia YouTube Drama Boy, ila Facebook natumia Mbavu Moja.
Okay. Okay. Okay.
Mkinitafuta au ukipenda kuongea na mie nitafute Facebook au Instagram, utanitumia, tutaongea zaidi ka biashara na mambo mengi tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kipi unafikiriaje kuhusu kolabo na wasanii hapa ambao unawajua hapa Marekani?
Yeah, collab bado natafuta tafuta, na kwa hiyo albamu yangu ambayo inakuja ya ni mengi, mnaweza mkaiona hata makolabo.
Okay.
Yeah.
Ni msanii gani ambao unamkubali ambao ni hapa Marekani lakini ametokea Afrika ambao unamkubali?
Wow, kama yeah. Kwanza wengi na wakubali.
Okay.
Yeah, lakini ambao nakubali sana anaitwa Dogo Armo. Yeah, namkubali sana.
Ya kuna msanii ambaye anatoa nyimbo nzuri pia anaitwa anaishi Iowa, sijui anaitwa nani yule. Ni msanii mzuri ambaye sijui Delvo.
Yeah, Dave.
Yeah, Delvo. Ushamfikiria kuimba naye?
Yeah, anaimba vizuri na namkubali pia. Yeah.
Okay.
Nafikiria, yeah.
Kuna Mr. Nobody,
Oh.
ushamsikiliza huyo naye?
Yeah, Mr. Nobar namkubali sana na namsikiliza akitoa nyimbo lazima niangalie. Yeah.
Okay, lazima uangalie, ushamcheki kufanya naye kazi pia?
Yeah. Yeah, bado.
Okay, kuna Martin Classic, Martin Classic. Unamjua lakini?
Yeah, nakuwa naongea naye Instagram, tunasalimiana.
Vipi, mshasema na mimi ni mwanamuziki, maana Martin
Yeah. Yeah, ishatangulia, yeah, ishatangulia, yeah.
ashatambulika na ashakuwa msanii mkubwa pia. Ushaongea naye kuhusiana na mambo ya kolabo ili akupushi zaidi sana, maana kolabo inasaidia msanii mchanga kwenda mbele zaidi.
Mambo kama collab na nini nakusaidia.
Ushafikiria hilo?
Yeah, nisha kuongea naye akasema yuko busy kidogo kidogo, lakini akiwa sawa Yeah, ataniambia.
Okay. Unafikiria kwamba kolabo huwa ni kitu ambacho kinasababisha mtu kukua kimziki zaidi?
Yeah, ni kweli kwa sababu kama mimi naishi Sioux Falls, nikitoa na mtu wa Iowa, yeah, wale washabiki wa Iowa, wale washabiki wake wa Iowa watanijua na mie.
Mhm. Mhm. Aha. Na yeye washabiki wako watamjua pia.
Yeah. Wata yeah, naye nakuza, yeah.
Ah, ni vizuri sana. Kwa hiyo tutegemee lini kolabo?
Yeah, zaidi mtegemee kwa hii albamu yangu, mtaona collab nyingi.
Aha.
Yeah.
Okay, albamu yako itakuwa na nyimbo ngapi?
Nafikiria itakuwa 7 au 6, yeah.
7 au 6.
Yeah.
Itakuwa ni unafikiria kufanya album ama EP?
Nikiona kama nyimbo hazikuja sana nitafanya EP, lakini nyimbo zikiwa nyingi nitafanya album.
Aha. Album.
Yeah.
Ya albamu ni nyimbo kama hizo ambavyo unasema, ni nyimbo unaweza ukafanya 8, 10 kuendelea.
Yeah. Yeah.
Inaitwa album. EP ni 6 kuteremsha.
Yeah.
Kwa hiyo unasema albamu yako itakuwa na nyimbo 6 ama 7, inakuwa ni EP kwa idadi tuna.
Yeah. EP au album, yeah.
Kwa hiyo tutegemee album ni nyimbo 8 kuendelea.
Yeah. Ndio maana nasema hivi, nyimbo zikiwa nyingi nitafanya album.
Aha. Okay.
Nyimbo zikiwa ndogo nitafanya EP, yeah.
Unafanya EP. Okay. Sasa hiyo EP umesema inaweza ikachukua muda gani ili watu wakuwe tayari kusikiliza nyimbo zako ukitoa album?
Mwezi ambao unaokuja au mwezi mwingine ambao unaofuatia. Yeah, hapo.
Okay, tuseme mwezi wa 11.
Yeah.
Mwezi wa 12
Mwezi wa 11 au mwezi wa 12.
ndo tusubirie kabisa.
Ndio, yeah.
Kwa hiyo kama sisi ni mashabiki ambao huwa tunatumia vitendo sana. Kwa maana nyinyi mnatuambia, sisi tunasubiria.
Yeah.
Kwa hiyo tukiona kwamba mambo hayaendi, unakuwa kama unatuzingua hivi.
Mambo ya unaona? Mimi naongea na vitendo, na hata hii nyimbo ambayo iliyokuja ya mpya, mimi nimewambia nitatoa nyimbo na ikawa kweli, yani na hiyo ipi ni, yani nishaanza wapigie.
Aha. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wekae mkao wa kula siku au mwezi ambao zinakuja itatoka, yeah.
Aha. Aha. Ni
Na ni ngoma kali, so eti ni ngoma kali kweli, yeah, yeah.
kweli ambao wanasema hit song.
Yeah, hit song ndio zitakuwa, yani ngoma kali, yeah.
Ni kweli una hizi ni hit song ambazo mtu akifikiria, akikaa chini, ambaye ameumizwa na mapenzi, ambaye iko kama ile sukuma sukuma, iko ni nyimbo nzuri ya kimapenzi pia ambao unaweza ukasikiliza we pia na mpenzi wako, na hii pia unaweza ukawa ukiumizwa kabisa, unaweza ukamwambia Mungu kwa nini mimi?
Ai, Sukuma sukuma na, yeah. Yeah.
Ewa, ni nyimbo nzuri sana. Mi nazipenda nyimbo zako na mi nakutakia safari njema kwenye music, na kitu ambacho naweza nikakushauri, fanya music kwa kujituma, sio kwamba unafanya muziki leo, kesho unaregea, kesho yake unafanya, kesho unaregea.
Na.
Unakuwa unapoteza mashabiki wako kabisa. Lakini ukikazana, mashabiki utapata wengi ambavyo unahitaji, na kuangalia kipi ambacho mashabiki wanakitaka.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho naweza nikakushauria, maana kila kazi si rahisi kwenda kujulikana zaidi. Ni kitu ambacho unaweza kwenda nacho taratibu, alafu baadaye kikawa kikubwa.
Kina, yeah.
Yeah.
Nashukuru sana kwa hayo maneno. Na pia nakuwa nafanyia, yani ukinishauria nitakaa chini na yafanyia kazi.
Uh-huh.
Pia nashukuru sana kwa maneno yako na interview yako nzuri, nimependa.
Okay.
Yeah.
Vipi kuhusiana na mambo ya unafanya kazi ama ndo umeingia tu kwenye mziki?
Kazi nafanya, yeah. Kwa sababu siwezi nikaacha muziki kwa sababu haujaanza kuniingiza zile hela ambazo zinaweza zikaniridhisha, yeah.
Uh-huh.
Ya kazi nafanya.
Okay. Kwa hiyo kazi unafanya kwa sababu ya kukuza pia mziki wako.
Ya kukuza pia muziki wangu.
Okay. Vipi ambacho unaweza kuambia, kipi ambacho unaweza kumwambia kwanza mpenzi wako?
Sorry. Yeah, avumilie tu, ukiangalia mimi ni msanii, yeah, na anivumilie na mimi nimvumilie.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, ndo
Kwa hiyo mpenzi wako anaishi kwenye state hii ama nje ya state?
aishi humu.
Aishi humu kwenye hii state.
Yeah.
Anaishi Marekani lakini.
Yeah, anaishi humu Marekani lakini sio hii state.
Kweli eh?
Yeah.
Kwa hiyo neno nzuri ambalo unaweza ukamwambia.
Mi napenda kumwambia hivi aniamini na kweli nikimwambia nampenda na kweli nampenda, sina mwingine ambao zaidi yake, ndo hivyo tu.
Aha. Aha. Mshakuwa mmedumu miaka mingapi kwenye mapenzi ama miezi mingapi?
Miezi 4 hivi.
Miezi 4.
Yeah.
Okay, sasa mmekutanaje na wakati aishi hapa?
Yeah, kulikuwa sherehe ndo tulipo yeah.
Mlipokutana. Kwa hiyo mlikutana tu mkabadilishana manamba nini, mambo mengine yakaendelea.
Tukawa namba na nini ndo ikawa mwanzo ya. Yeah.
Okay, ili kuchukua muda yani siku ngapi ye kusema na mimi pia nimekubali, nimeridhia?
Yeah, unajua wanawake wengi imechukua muda kidogo kunizungusha hivi.
Uh-huh.
Yeah, na mimi ni mwanaume naelewa. Yeah, imechukua muda lakini sio muda nyingi.
Uh-huh.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
Yani ni ambavyo ulikuwa nasema kwamba ya, ni lazima ni Mwafrika ama ni mzaliwa wapi?
Ni Mwafrika mwenzangu.
Ni Mwafrika mwenzako. Ushawahi kutongoza ambaye amezaliwa hapa?
Hapa? Hapana.
Au fikiri?
Hapana, no.
Kwa nini ufikiri?
Tabia zao na zetu ni tofauti.
Ziko tofauti.
Yeah.
Unafikiria kwamba ukimwoa ambaye amezaliwa hapa ni unaweza ukawa sawa, yani hauwezi ukaikaa sawa na familia ama aje?
Mi kuoa mi ni chaguo langu, sio familia. Na ukiangalia wa hapa tabia zao, alafu tena kuoa mwanamke wa hapa ni kama bahati. Unaweza ukaoa mwanamke ambao unaweza kusikia vitu ambao unavyopenda, ukimwambia fanya hivi, achana hivi.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia wanawake hapa kama wazungu wa Black America ni wanawake ambao wanapenda kujiendesha sana.
Mhm.
Yeah.
Okay. Ushawahi kumtongoza ambaye amezaliwa hapa?
Hapana. Ni labda marafiki tu, kukua marafiki na hivi kutaniana.
Hujawahi? Ushawahi kutongoza mzungu?
Hapana. Yaani ni marafiki tu.
Kweli eh?
Yaani labda nikuwe rafiki yangu, tuko tunajuliana hali na nini zaidi shuleni.
Aha.
Yeah.
Ushawahi kufikiria kutongoza mzungu?
Yeah, mimi nikipenda tu au nikiangalia akiona akinivutia zaidi.
Aha.
Lakini sidhani kwa sababu mimi nishakuwa na mpenzi. Yeah. Sidhani zaidi. Yeah. Yeah.
Uzani kwa maana ushakuwa na mpenzi.
Yeah.
Sasa tuseme mpenzi wako akikwambia mi na wewe tunahisha, unaweza ukafikiria au unaweza ukafikiria nini sasa kuhusiana na haya ambayo nimekuuliza? Unaweza ukaenda tena Kiafrika zaidi ama ukavuka sasa?
Ndo nitaangalia sasa ule mwenyewe atanivutia, ule next ya ule mwenyewe atafuatia ule.
Mhm.
Akinivutia, yeah.
Okay. Lakini hautarajii kuachana na mpenzi wako?
Hapana.
Hautarajii. Okay. Ushawahi kumzingua siku moja?
Hawezi kukua la kwenye mahusiano ukuwe happy, yeah, inatokea, yeah.
Eh?
Mambo kama
Na anapo kuzingua ni kipi ambacho unakifanya zaidi sana?
zaidi anaponizungua na nakuwa nawaza nitamwambiaje au akue arudie kama zamani, yeah.
Uh-huh. Okay. Ushawahi kumfanyia vibaya alafu ukamwambia nisamee ama unakaushiaga tu?
Kama kumkosea hivi.
Uh-huh.
Yeah, mi sio mwanaume asemi nikiwa na wewe kwenye mahusiano afu ndo ni John mimi mwanaume hata nimekosea siwezi kumwambia mwanamke hivi.
Uh-huh.
Mi siko hivyo. Yaani nikikosea naikaa namwambia tufanye hivi, mimi binadamu tufanye hivi, viishie hapo tu, yeah.
Okay. Mhm. Okay. Unasema kwamba hakuna vitu vingine ambavyo unakuwaga unavifanya kwa unavifanyaga tofauti na mziki pia.
Muziki? Yeah, mi nafanya kazi, yeah, na muziki, yeah, ndo vitu ambavyo vinavyonitia busy zaidi hapa Sioux Falls.
Mhm. Okay.
Kwanza naishi Sioux Falls kama wajui, yeah.
Uh-huh.
Yeah.
Unaishi Sioux Falls.
Yeah.
Sioux Falls unaishi kwa wazazi ama unajitegemea peke yako?
Naishi kwa wazazi ndo naishi nao.
Unaishi kwa wazazi.
Yeah.
Kipi ambacho unawaambia wazazi wako kulingana na career yako ya music?
Yeah, swali mzuri. Wanivumilie. Yeah, panapotoka mtu ajulikani, najaribu hivi.
Mhm. Mhm.
Maybe ndo Mungu anavyonitilia ndo nitachomokea kimaisha, yeah.
Kweli eh?
Wanivumilie kuimba mziki wa dunia sio uni.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, tunatafuta maisha tu.
Ushafikiriaga kuweka ma hearing kwenye masikio?
Kutoba hapana, siwezi.
Hauwezi.
Yeah.
Kwa nini hauwezi na wewe ni
Maere ni matatu siwezi, yeah.
Ushafikiriaga kupiga katakei?
Ah, hapana. Yaani mimi ni msanii ambao na kutoboa hereni au kupiga matatu au nini mambo kama hayo.
Aha. Aha.
So ambavyo vinaweza katuma wewe uonekane wewe ni msanii.
Aha.
Kukuwa msanii ni kutoa hit song, kuimba sawa na video zako kuwa sawa.
Mhm. Mhm.
Ndo halisi ya usanii. Ndo najua ya.
Okay. Ushafikiriaga kutapeli mtu?
Ah, hapana.
Haujawahi kutapeli?
Hapana, yani tukifanya deal, yani yeah, inaenda fresh yeah.
Aha. Inaenda fresh. Okay. Ushafikiriaga kumwambia mpenzi, ushawahi kumwambia mpenzi wako na mi na wewe leo tunaisha?
Like kuna ya zamani yeah.
Like kuachana kabisa, ambayo yeye hakuwa anategemea.
Ni zamani unaweza ukamtongoza mtu ya unaona tabia yako na tabia yake, akifanya hiki unamwambia, akifanya hiki unamwambia aachi.
Aha. Haziendani. Aha.
Basi ya siku moja nishawahi kumwambia mmoja hivi, lakini ni zamani kidogo ya.
Ushawahi kukataa wanawake wangapi?
Ah, mi sio mtu wa kutongoza tongoza, ni mtu ambao sio wengi, asemi sio wengi ya.
Aha. Unaweza kunipigia mahesabu ya wanawake ambao ushawahi kuwatongoza kwenye kipindi ambacho umejielewa?
Sio wengi. Hata watano waweza kafika, ya sio wengi.
Kama wangapi?
Mimi ukinikataa leo, sio eti kesho na naenda tongoza mwingine.
Ushawahi kukataliwa na wangapi?
Ah, naweza nikafanya hata mwaka niko mwenyewe tu.
Aha.
Yeah.
Kweli.
Na najiangalia kwa nini huyu mtu amenikataa.
Mhm.
Naangalia kwa sababu unaweza ukakataliwa na huyu, unaenda kwa mwingine, unakuwa mtu wa kuumia tu kila siku. Unaona? Ndio maana nakuwa na take break, nafanya kama itakuwa miezi 5 au mwaka, naangalia mwingine mwenye anaweza mwenye yuko sahihi, ndio nakuwa nafanya.
Mhm.
Kwa hiyo hata watano hawezi akafika ya.
Okay. Vizuri sana ambavyo unaongea ni vizuri.
Yeah.
La kitu ambacho nitakwambia, shukrani sana kwa kufika kwenye White Table ambayo ni imesimamiwa na Bin Saidi Mwanza, na ambao wanasapoti ni watu wengi sana ambao wanaisapoti TV kama hii ambayo inasapoti pia vijana ambao wanajituma na watu ambao wanafanya kazi kwa sababu ya jamii yao. Kwa hiyo ni TV ambayo iko kwa sababu ya community, sio community yangu tu na community zingine za watu wengine.
Yeah, jam.
Mimi community yangu ni ya Kiafrika sana, nimebase sana Kiafrika, na sio kwamba ninaweza nikabase Kiafrika eti nabagua community nyingine, hapana.
Wengine
Ninataka kwanza watu wangu wakue kihivo. Na kitu kingine ambacho nitakuomba hapa ni nyumbani, ukitoa muziki wako niambie kama unaweza ukaja ukapresent muziki wako pia. Niko hapa saa zote na niko hapa muda wote kwa sababu ya kuwasapoti vijana wetu ili waende mahali ambapo wanapahitaji wenyewe.
yeah, ni vizuri sana. Nyimbo nitakuwa natoa na hivi ulivyosema, yani nakuwa uhuru. Kwa hiyo na ni vizuri pia we kufungua ila hiyo ETV ni vizuri ya unanisapoti.
Aha. Okay.
Kuna wengi ambao wataniona kupitia we.
Okay.
Ya, ni vizuri sana na Mungu akujalie ufike mbali.
Vizuri sana.
Yeah.
Okay, asante sana. Neno la mwisho ambao unaweza kuambia mashabiki wako na watu ambao wanakutazama kwenye BIN K TV.
Wategemee makubwa ambayo yanayokuja tu. Hiyo neno ndo nafunga na wategemee makubwa na waniamini, mengi yanakuja. Ndo napenda ya ndio hivyo.
Okay. Neno la mwisho kwenye BIN K TV.
Ya, ujikaze na nashukuru sana kwa interview hii. Mungu akujalie. Asante sana.
Vizuri sana. Asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki na Mungu akusaidie kwenye safari yako ya music ili utoboe kabisa uende kwenye anga ambazo wewe peke yako unazihitaji. Asante sana na shout out sana kwa watu ambao wanakusupport pia, na asante sana kwa muda wako pia ambapo ulijituma kuja hapa na kupoteza mambo yako mengine ili ufike tu hapa.
Yeah. Yeah.
Mimi nakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa na Drama Boy ambaye ni mwimbaji matata sana hapa Sioux Falls, South Dakota hapa ya US Marekani, na huyu ambaye anasimamia TV hii ni kama huyo ambao unamuona hapa Bin Saidi Mwanza ambao anasimamia BIN K TV Online. Kwa hiyo kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yangu, please subscribe ili upate video zote ambazo zinaweza kupatikana kwenye hii TV ya BIN K TV. E bwana, shout sana kwa nyie ambao mnanisupport sana. Asanteni sana.